Katika hali isiyokuwa ya kawaida, mamba wameonekana katika mto Barafu uliopo katika wilaya Magharibi A, mkoa wa Mjini Magharibi, na kusababisha hofu kwa wananchi wa maeneo jirani. Jumla ya mamba watano wameshakamatwa na vijana wa eneo la Mchikichini katika wilaya hiyo, huku wakieleza kuwa mamba hao wanasadikiwa kutoka katika sehemu wanayohifadhiwa kwa ajili ya maonesho, yani zoo, na kando ya eneo hilo ndipo kilipo chanzo cha maji ya mto Barafu.
Kwa hiyo ngoja tukihesabu uzuri, hebu tuhesabu uzuri. Zanzibar Park imepeleka wangapi?
Wawili.
Haya, na huku misitu imepeleka wangapi?
Mmoja.
Watatu. Na huyu Na huyu aliopelekwa Nungwi Wengine walokos, kuna wengine wamekosekana.
wanne. watano.
Mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahamud amefika katika eneo la Mchikichini uliopo mto huo na kuzungumza na wananchi.
Siku za nyuma nilikuwa nasikia tu, nikija nikimtafuta yule aloona na aloshuhudia nilikuwa simpati. Lakini vijana siku hiyo wakasema ngoja tumpeleke huko kwa Bisha Yesu, anakuja kuuliza hapa. Wameniletea, nikatafuta wataalamu kweli wakasema ndiye ni mamba.
Ali Ali Mwinyi ni afisa wanyamapori Zanzibar. Anasema tayari wameshatembelea eneo la zoo na kuona miundombinu isiyoridhisha kuwahifadhi mamba hao, huku mwekezaji wa eneo hilo akiahidi kushirikiana na wananchi kumaliza tatizo hilo.
Eneo lile ambalo waliwekwa mamba hawa, na inasemekana na ndivyo ilivyo, walitoka au wanaendelea kutoka kutokana na miundombinu pale kubomoka kutokana na mafuriko ya mvua, basi eneo lile linahamishwa pale.
Hakutoka kwa makusudi, imekuwa ni maafa tu ya maafa kama yanavyotokea maafa mengine ya mafuriko, na haya maafa ya mafuriko yalivyotokezea katika mvua zile, basi yamewasomba mamba wadogo wameweza kutoka nje.
Na hapa mkuu wa mkoa Ayub akatoa agizo.
Tunataraji ndani ya kipindi cha wiki moja kama ilivyoelezwa, kwa kuchelewa wiki mbili, tatizo la uwepo wa mamba kwenye eneo la Michikichini pamoja na eneo la Hawaii liwe limeisha. Kwa hiyo hiyo ndio mwelekeo wetu. Na sisi sasa tutasimamia kuona agizo hili kama lilivyotolewa na wilaya, na sisi tunalisisitiza linatekelezwa kwa wakati uliopangwa. Wananchi tusingependa wakapata taharuki.
Pia RC Ayubu ametoa wito kwa wananchi kuchukua tahadhari pamoja na kuwazuia watoto wao kupita katika maeneo jirani na mto huo hadi zoezi la kuwaondoa mamba litakapokamilika. Kutoka Zanzibar, Swaumu Mavura, TBC.